Oktoba 7 mwaka 2023, na ni siku ya pili mtayariwa katika onesho la kimataifa la utalii alimaarufu Sight 2023, onesho la saba katika ardhi ya Tanzania. Siku ya pili imekuwa na mambo ya hapa na pale, lakini kikubwa imekuwa ni mijadala mbalimbali kwa eneo la uwekezaji.
Mada yangu ilijikita katika kuelezea fursa za uwekezaji wa huduma za utalii ndani ya maeneo yaliyohifadhiwa. Maana yake nini? Maeneo yaliyohifadhiwa unaongelea hifadhi za taifa 22, unaongelea game reserve 22 kwa maana ya mapori ya akiba, unaongelea maeneo ya misitu ya asili, unaongelea eneo la Ngorongoro. Kwa pamoja yana fursa gani za uwekezaji ambazo wawekezaji wanatakiwa waelezwe, lakini je, ni taratibu gani zinazotakiwa kufuatwa ili wawekezaji hawa waweze kuwekeza katika hizo fursa.
Mmezingatia viwango vya uwekezaji ambao ni wa kijani?
Tunapoongelea uwekezaji ndani ya maeneo yaliyohifadhiwa, jambo namba moja tunalojaribu kulizingatia ni uwekezaji usio na madhara katika ikolojia, katika mazingira ya haya maeneo yaliyohifadhiwa. Haya maeneo yanasimamiwa kwa kitu kinaitwa mpango mkubwa au General Management Plan, ambazo zinaandaliwa kitaalamu kabisa kwa ajili ya kuangalia au kuainisha ni maeneo gani yanafaa kuweka hoteli, ni maeneo gani ni kwa ajili ya vivutio vya utalii na ni maeneo gani kwa ajili ya shughuli zingine.
Kwa haraka haraka, ni eneo gani ambalo wawekezaji wanapaswa kulichangamkia kwa haraka katika ardhi ya Tanzania kwenye sekta hii ya utalii?
Mwaka 2027 tuna AFCON, tunaleta fainali za mataifa ya Afrika, hizi klabu za Afrika Tanzania. Kutakuwa kuna watu wengi wanakuja, lakini mwaka 27 huo huo tuna kongamano kubwa la ufugaji nyuki duniani linaitwa Apimondia. Haya maeneo ni muhimu kuchangamkia kwa sasa, lakini eneo la pili ambalo ni muhimu sana kuchangamkia ni eneo la kukuza utalii wa nyanda za juu kusini, ambapo kupitia mradi wa Regrow wizara imewekeza na imeweka miundombinu fasaha ya kuwezesha watalii kufika, lakini kule patahitaji wenzetu wa sekta binafsi kuweka sasa miundombinu ya malazi na miundombinu mingine ambayo ita complement, itaunganisha hizi jitihada mbili za serikali na wadau kupata miundombinu yote inayopaswa kuwezesha ukuaji wa tasnia ya utalii Tanzania.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.